Wa chama mzee wetu Freeman Aikael Mbowe, makamu mwenyekiti, baba yetu mzee wetu Tundu Lissu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, rafiki yangu kaka yangu John Pambalu, viongozi wote wa kitaifa, wajumbe wa kamati kuu, vijana, habari za asubuhi. Mimi napenda kutoa salamu kwa niaba ya Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo, kama alivyosema kaka yangu Idi Mkanza, baada ya kupata mwaliko huu, mbali na changamoto ambazo kama mnavyoniona nachechemea, kwa namna ambavyo tumekuwa na mahusiano mazuri sana na viongozi wa BAVICHA, kaka yangu Pambalu, Twaha Mwaipaya na viongozi wengine wanaomaliza muda wao, nikasema hapana, napaswa nihudhurie. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza kakaangu Pambalu na viongozi wenzake Twaha Mwaipaya na wengine kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi chao chote cha uongozi. Mimi nimemaliza muda wangu wa miaka 5 nikaendelea. Kaka yangu Pambalu kamaliza muda wake, yeye anapanda kidogo kwenye kamati kuu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujali kaka yangu. Lakini kikubwa ninachoweza kusema kwamba sisi vijana wa vyama hivi tuna agenda ambazo zinafanana, tuna changamoto ambazo zinafanana. Ndani ya nchi yetu hii ukiuliza tatizo la ajira ni kwa vijana wote nchini bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Changamoto za kidemokrasia, kuvurugwa kwa uchaguzi ni jambo ambalo linatuathiri sisi sote. Mwaka 2019 vijana wengi walisimama vyama tofauti tofauti, lakini uchaguzi ukavurugwa. 2020 vijana wengi walisimama, lakini uchaguzi ukavurugwa. 2024 tena ngazi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, vijana wengi walijitokeza kugombea, lakini uchaguzi ukavurugwa. Na hapo takwimu zinasema kuna youth underrepresentation kubwa sana nchini. Katika vyombo vya maamuzi vijana ni wachache sana, lakini hakuna namna ambayo tunaweza kufika kutokana na mifumo yetu mibovu ambayo tunayo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inawezekana tukawa tunatofautiana mambo madogo madogo, lakini mambo makubwa ambayo tunafanana yanapaswa yatuunganishe. Mimi naomba kuwasihi vijana wenzangu wanaogombea nafasi hii, kaka yangu Deogratias Mainyila na rafiki yangu kaka yangu pia Masudi Mambo. Hawa mimi nimesoma nao, ni vijana wazuri wote wana uwezo. Naamini atakayepatikana mmoja aendeleze hichi ambacho Pambalu na wenzake wamekuwa wakifanya, mahusiano mazuri, mashirikiano, ili tufanye kazi. Leo hii mnaona juzi hapa nimetoka kutekwa, manusura kuuawa. Usimuone Nondo katekwa ACT. Nondo ametekwa, maanake nyuma kuna watu wengi wametekwa na mpaka sasa hawajulikani wako wapi. Maana yake ni nini? Maana yake sisi vijana ambao ndo kundi kubwa, maana yake hatupo salama ndani ya nchi yetu. Lazima tuunganishe nguvu, tupambane kuhakikisha usalama wetu na kuwa ni jambo ambalo linapewa kipaumbele ndani ya nchi yetu. Sio kajulikani kwa mpaka sasa. Kwa nyie mtakaochaguliwa mna kazi kubwa ya kushirikiana, kuunganisha nguvu, kuhakikisha haya mambo ya kinyama, ya kutekana, ya kuumizana, ya kunyanyasana yanakwisha kwa kuwa na sauti moja lenye muunganiko, ili kuambia watu wenye mamlaka. Maanake tusiposema hatujui kesho atanyakuliwa nani. Kwa hiyo asanteni sana viongozi, haya ni machache. Mungu awabariki sana. Tutazidi kushikamana na kusimama pamoja. Asante, Mungu awabariki sana. Shukrani.
Haya, peoples. Asante, nimlete kwenu mzee wa mbele kuna mwanga tafadhali. Dakika 2 tafadhali. Mzee Rotama ametangulia, ngoja basi mzee Rotama aanze. Karibu, dakika 2 zingatiwe.